Feisal Salum anaonekana kuwa serious sana na msimamo wake wa kutoendelea na klabu ya Yanga. Sasa swali linakuja, je, Yanga waendelee kumng'ang'ania? Na kwa kufanya hivyo maana yake ni kumtengenezea mazingira ya kutowajibika, lakini pia inaweza kuvuruga utulivu uliopo ndani ya Yanga kwa sasa. Hivyo kitu pekee ambacho kinapaswa kufanyika ni kuleta mbadala wake ambaye ana uwezo wa kutekeleza majukumu yaliyokuwa yakifanywa na Feisal Salum wakati akiwa Yanga. Mbadala huo unapaswa zaidi kulenga eneo la kiungo mshambuliaji anayeweza kutengeneza nafasi na kufunga kama ambavyo Feisal amekuwa akifanya. 255Futball kwa kulitambua hilo, tumeona tuje na mchezaji ambaye anaweza kuziba pengo hilo kwa kuzingatia majukumu yaliyokuwa yakitekelezwa na Feisal Salum. Ila kabla sijakupa undani wa nyota huyo, nikiombe kitu kidogo. Bonyeza neno subscribe ili twende sawa, kisha ungana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Baada ya sakata la Feisal kuzidi kukua na nyota huyo kuonyesha msimamo wake juu ya kutorejea kunako klabu ya Yanga, zimezuka tetesi za klabu hiyo kutaka huduma ya nyota wa Vipers Bobosi Byaruhanga. Kama ni kuimarisha eneo la kiungo ni sawa, lakini kama ni kuziba pengo la Feisal hapana, kwa sababu Feisal alikuwa anatumika zaidi katika eneo la kiungo wa kati mshambuliaji, central attacking midfielder, huku Bobosi akitumika zaidi kama kiungo wa kati, aidha mkabaji au kiungo wa kupanda na kushuka, box to box midfielder. Hivyo njia nzuri kwa Yanga kuziba pengo la Feisal ni kumleta kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kucheza nyuma ya mshambuliaji kama ambavyo Feisal amekuwa akitumika. Na kiungo mwenyewe ni Owen Ibrahim Kasule, na kwa jina la utani ni Owen Baba. Owen Baba ni nyota raia wa Uganda. Kwa sasa anaitumikia klabu ya Wakiso Giants ya nchini humo. Nyota huyo amezaliwa tarehe 7 Februari mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 24 pekee. Ni nyota mwenye uwezo wa kucheza vyema eneo la kiungo wa kati mshambuliaji, na anatumia zaidi mguu wa kulia kukokota mpira. Inaaminika nyota huyu ndiye nyota mwenye uwezo mkubwa zaidi katika swala zima la kutengeneza nafasi nchini Uganda, na ni nyota mwenye kipaji kikubwa cha kusakata kabumbu. Nyota huyu anaweza kuziba pengo la Feisal kwa kuwa ana vitu vyote kamili anavyopaswa kuwa navyo kiungo wa kati mshambuliaji. Ana uwezo wa kutengeneza nafasi, kwani mpaka sasa nchini Uganda Ibrahim Kasule Baba ndiye kinara wa pasi za mwisho akiwa ametoa pasi 6 zilizozalisha mabao, akifuatiwa na Allan Okello mwenye pasi 4, huku Milton Karisa akiwa na pasi 3 za mabao. Hii inakupa picha halisi ya jinsi nyota huyo alivyokuwa na mchango mkubwa katika timu yake. Licha ya kwamba anatengeneza nafasi na kutoa pasi za mabao, Kasule pia ni kiungo mwenye uwezo wa kufunga akiwa ameshafunga mabao 5 katika michezo 12 aliyocheza akiwa na klabu yake msimu huu. Miongoni mwa mabao yake aliyofunga ni pamoja na klabu ya Vipers alipoifunga kwa kichwa kilichoenda moja kwa moja langoni. Hivyo hadi sasa Kasule amehusika katika mabao 11 katika michezo 12 aliyocheza, huku klabu yake hiyo ya Wakiso Giants ikiwa imefunga mabao 21. Maana yake ni kwamba Kasule amehusika kwa asilimia 52.3 katika mabao yote yaliyofungwa na Wakiso Giants mpaka raundi ya kwanza inamalizika. Hivyo akija Yanga atakuja kuongeza ubunifu eneo la mwisho, lakini pia upatikanaji wa mabao. Hata kitakwimu amemzidi Feisal, kwani hadi sakata la kuondoka kwa Feisal limetokea, nyota huyo amehusika katika mabao 8 katika michezo 15 aliyocheza, akifunga mabao 6 na pasi 2 za mabao. Hivyo hapo pekee inakupa picha kuwa Kasule ni mzuri kufunga mabao pamoja na kutengeneza mabao, huku Feisal akiwa mzuri zaidi kwenye kufunga na sio mtengenezaji. Mbali na hivyo, Owen Kasule ni mchezeshaji mzuri, ana uwezo mkubwa sana wa kukaa na mpira, kupiga vyenga na kutoa burudani kila anapogusa mpira. Yaani ana kipaji cha soka kama tu Feitoto. Mpaka mzunguko wa kwanza wa ligi ya Uganda unatamatika, Owen Kasule ndiye mchezaji bora wa ligi na wadau wengi wa soka nchini Uganda wakiamini ndiye nyota atakayekuja kubeba tuzo ya mchezaji bora. Kitu cha kuzingatia zaidi juu ya nyota huyo basi ni pamoja na ukuaji wake wa soka. Owen amepita katika misingi yote ya soka la vijana na amehitimu katika kituo cha Kampala Junior Team mwaka 2019. Pia wakati anasoma masomo ya kawaida kama London College Nansana pamoja na Lawrence University, pia alikuwa anacheza soka tena kwa kiwango kikubwa, akifanikiwa kuwa MVP wa ligi ya chuo kikuu mwaka 2018. Pia mchezaji bora wa Masaza Cup ambayo ilikuwa michuano maalum iliyofanyika vyuoni, lakini pia kiungo bora wa mwaka 2019, tuzo iliyohusisha viungo wote waliokuwa vyuo vikuu. Hivyo jamani, kiungo hatari sana.
Mnamo tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2022, klabu ya Wakiso Giants ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, Uganda Cranes, na mechi hiyo kumalizika kwa Uganda Cranes kushinda kwa mabao 3-2. Mabao yote mawili yaliyofungwa na Wakiso yaliwekwa kambani na Ibrahim Kasule. Kwa takwimu za kiufundi utagundua Ibrahim Kasule ndio kiungo mwenye wastani mkubwa wa kuchangia upatikanaji wa bao kwa kila dakika 90, wastani ukiwa 0.8 GC per 90, ukiwa ni wastani mkubwa zaidi kwa eneo analocheza. Kasule ni fundi na ana umri mdogo, anapatikana sokoni na anaweza kutumika katika mashindano ya kimataifa, kwani klabu yake ya Wakiso Giants haishiriki michuano yoyote ya kimataifa. Aliwahi kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa mechi dhidi ya Black Power FC mnamo Oktoba 21 mwaka 2022 na kuisaidia timu yake kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Katika mabao yote mawili Kasule alihusika kwa kutoa pasi za mwisho. Kwa sasa nchini Uganda hakuna kiungo mbunifu na mwenye kipaji kumzidi, na kama unabisha basi hujamfuatilia. Miongoni mwa vitu ambavyo Feisal alikuwa navyo basi ni pamoja na kupiga mashuti nje ya 18, jambo ambalo Kasule analifanya vyema sana. Anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga na kulenga goli, na ni nadra sana kuona amepiga nje ya lango. Je, inawezekana kumpata? Hilo ndo swali. Mkataba wa nyota huyo na Wakiso ulikuwa unatamatika rasmi mwezi huu, lakini mnamo Novemba 10 mwaka 2022 klabu hiyo ilimpa mkataba mpya wa miaka miwili. Hivyo utatamatika rasmi mnamo mwaka 2024 mwezi wa 10. Hivyo kama Yanga watahitaji huduma ya nyota huyo, inapaswa kukaa mezani na klabu ya Wakiso Giants ili kununua mkataba wa nyota huyo, jambo ambalo linawezekana kwani Yanga ni klabu kubwa Afrika Mashariki na inashiriki katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Hivyo wachezaji wengi nyota kutoka nchini Uganda wangetamani kuja kucheza katika ligi yetu. 255Futball tunapenda kutoa shukran kwa wewe uliokuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Pia ni kuombe usubscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na video zetu zijazo. Pia niandikie maoni yako juu ya Ibrahim Owen Kasule Baba. Unadhani anafaa kuja kurithi mikoba ya Feisal Salum Feitoto? Nitakuwa nikipitia maoni yako. Asante.